Zidisha kidogo. Takbir. Mheshimiwa Agostino Mrema nafikiri anaingia katika ukumbi, tumpatie kiti naye ili aweze kukaa. Mheshimiwa sana Agostino Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa TLP Taifa, anaingia katika ukumbi huu. Takbiru Waislamu. Vikiti kiko mbele huko. Takbiru Waislamu. Pamekucha hapa leo. Mheshimiwa Mrema tunaye, Mheshimiwa Mtikila tunaye, na waheshimiwa wengine nao wanaingia. Haya jamani, kumekucha. Waislamu, tutapiga swali moja moja and then baadaye nafikiri mkutano wetu unaenda vizuri. Na swali la kwanza litatoka kwa upande wa ndugu zetu wa Kristo, na swali la pili litatoka kwa Waislamu. Hebu naomba waheshimiwa wapatiwe viti. Wale vijana naomba viletwe viti huku. Naomba viletwe viti. Kwa hivyo bila kuchelewesha, mwenyekiti mwenza, naomba umpe mwalimu ili aweze kuuliza swali kwa Waislamu.
Hai. Wakristo, Bwana Yesu na asifiwe. Raha sio raha. Naam, kamaliza mwalimu dakika 10 zake. Naona wa kwanza maji amekuwa marefu, ikabidi wa change gear. Sasa naomba mwalimu atakaye kwenda kuuliza swali kwa upande wetu ni mwalimu Zebedayo mwana wa Mwangunda. Mwana Zebedayo mwana wa Mwangunda alimaarufu kama Jibrili au mzee wa Wahai. Karibu.
Rashura. Mwalimu aliyekuja sasa hivi kaja na jaziba tu. Yaani baada ya kufundisha wewe uelewe maandiko. Lakini kuna kanuni moja ambayo sisi Wakristo tunayo. Wanasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Sasa nenda Petro wa pili 3:15.
Haya, Petro wa pili 3:15.
Wewe unatoa maandiko ya Paulo, unamjua Paulo wewe?
3:15 nasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa kama wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile katika nyaraka zake zote pia
Inasemaje? Sawa? Sawa? Katika nyaraka zake zote pia.
akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambaye ni vigumu kuelewa nayo,
Ni vigumu kuyaelewa Waislamu.
na mambo
Mambo hayo.
hayo watu wasio na elimu,
Hawa wote hawana elimu. Ukiona nampotoa Paulo, wote hamna elimu.
watu wasio na elimu, watu wasio imara huyapotosha maandiko yake kama vile wanavyoyapotosha na maandiko mengine.
Wasio imara. Kama maliza.
Wapenzi, mkitangulia kulijua hili, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu.
Na nani? Hawa wote wahalifu hao. Wote wahalifu hao. Bila kujali vyeo vyenu, wote wahalifu. Mnapondo, yani nyinyi mnaharibu maandiko ya nani? Ya Paulo. Swali langu sasa. Nenda 19:24. Sikiliza swali hilo.
19:24 ndani ya Qur'an.
Qurani
19:24 inasema,
inasemaje? Leo tumejifunza njia ya kweli ni Yesu, hakuna njia nyingine, hamna njia mbadala. Sasa sikiliza hiyo.
anasema mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia Mariam, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako
Inamwambiaje? Sauti ya Allah inatoka chini ya nini? Ya ardhi.
ya ardhi.
Mungu wenu sauti yake inatoka chini. Sasa swali langu lipo kwenye 22, 27, 82 Qur'an.
Basi 82, na chini katupwa shetani.
Inasemaje?
Inasema,
Biblia 12:7 inasema chini hapa yupo ibilisi katupwa. Sauti ya Allah inatoka chini. Sasa twende hapo.
Jenga swali, jenga swali.
anasema na kauli ya kuja kiyama itakapothibitikia, tutawatolea mnyama katika ardhi atakayewasemeza, kwa sababu watu walikuwa hawaziyakinisha aya zetu.
Kwa sababu sasa swali langu nauliza, siku ya kiyama Waislamu mtatolewa mnyama atakayewasemeza, kwa sababu nyinyi mlikuwa watu hawaziakinishi aya zake. Sasa swali langu, ile sauti inayotoka kule chini na huyu mnyama ambaye atatoka chini, Huyu mnyama ni nani asiwe yule anayeongea kule chini? Ndio swali langu hilo.
Hiyo kweli balaa.
Naam. Haleluya. Swali kajenga hivi, amesoma Qur'ani 19:24, sauti inatoka chini inamwambia Mariamu usihuzunike, kwamba hii ni sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mariamu usihuzunike, tikisa mtende unywe na maji, wakati anamzaa Nabii Isa. Na akasoma Qur'ani 27:82 kwamba Waislamu siku ya kiyama atakaye kusemezeni mtatolewa mnyama katika ardhi, ndiye atakaye kusemezeni. Swali, huyu mnyama mtakayetolewa katika ardhi ni nani kama si yule aliyekuwa anamwambia Mariamu chini ya kijito? Yaani huyu mnyama ni nani mtakayetolewa katika ardhi ili akusemezeni aya za Mwenyezi Mungu? Kama yani huyo mnyama si yule ambaye sauti yake ilitoka chini ya kijito akaongea na Mariamu ambaye ndiye Mungu wenu? Swali ndio hilo.
Waislamu, mswalieni Mtume Muhammad. Mimi nafikiri ndugu zetu, narudia tena mara ya pili, hivi mada iliyotuleta humu ndani inaeleweka au haieleweki? Maana mada iliyotuleta humu ndani ni Ukristo na Uislamu, ni ipi dini ya kweli? Kwenda kuuliza tena chini ya mto kuna nini, hizi habari zinahusiana wapi na wapi? Lakini kwa sababu sisi ni walimu, wacha tu tufundishe. Ustazi Imani Petro, njoo usafishe mazingira. Sallallahu ala Muhammadi. Takbir.
Waislam takbir. Tumswalieni Mtume. Je, Waislamu na Wakristo mmeelewa chuya na pumba na mchele? Mada ya leo, ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Aya inatoa Ukristo ni upagani. Futa! Futa! Ili mimi nirudi kanisani, futeni hapa wachungaji, futeni. Hebu rudia tena kwanza. Ukristo ni upagani. Matendo ya Mitume 11:25.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Ndiyo. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga tu
Hilo ni jina la kupanga tu
walilolitumia
walilolitumia
wapagani wa Antiokia.
Wapagani. Ni watu gani waliokupeni nyinyi dini? Wapagani watakuingizeni peponi nyie. Tumswalieni Mtume Waislamu. Bado tumswalieni Mtume. Hivyo mimi nione aya kwenye Qur'ani, Uislamu umepangwa na wapagani, nitakuwa Muislamu mie? Nakuulizeni, nitakuwa Muislamu mie? Sasa nyinyi wapagani msiokuwa na dini mnatuambia sisi tuwe Wakristo kwa mila za kipagani. Never. Na leo Mtikila upo, wachungaji mpo. Hebu nisomee kitabu cha Perika Pengo, huenda ikawa hawa hawamjui. Tusome Papa naye anasemaje Uislamu dini ya ngapi? Nisomee ukurasa wa 14. Pengo anasemaje na Papa, Uislamu dini ya shetani, dini ya Mungu?
Sema
Nisomee barua ya kichungaji.
Papa Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili
Ndiyo. Sasa sikilizeni Papa John Paulo, Baba Mtakatifu wa Pili,
wakati wa ziara yake hapa nchini
wakati wa ziara yake hapa nchini
alisisitiza juu ya wazo la familia kuwa shule.
alisisitiza juu ya wazo ya familia. Ina maana katika familia na shule. Endelea.
Kutoka ndani ya familia watoto,
Watoto wakilelewa katika familia,
katika familia misingi ya imani ya dini yetu
wakilelewa katika misingi ya familia ya dini yetu,
watakuwa wameimarika
watakuwa wameimarika kushindana.
shindana mapambano ya vishawishi vya Waislamu wenye siasa kali, pamoja na umuhimu wa maisha
Endelea. Pamoja na umuhimu wa maisha
yaliyo yalinganayo na imani yetu katika jumuiya zetu mbalimbali.
Ndio.
Upo umuhimu mkubwa wa mafundisho ya kidini na nadharia.
Ndio. Ehe.
Kama nilivyokwisha kusia mara kwa mara, hasira zetu dhidi ya kashfa za Waislamu wenye siasa kali
Ndio. Sikilizeni hasira zetu dhidi ya Waislamu wenye siasa kali. Papa anasema, anasemaje?
ni dalili
Soma.
ya uhakika inayotokana na ukweli kwamba sisi wenyewe hatuna uhakika na imani yetu,
Tulia. Papa anasema Waislamu wenye siasa kali tunawaita heti wanakashifu, hali ya kuwa ni dalili ya na dini yao inatokana na ukweli. Sisi wenyewe wa Kristo hatuna uhakika na imani ya dini yetu. Papa na nyie, papa na nyie wachungaji, papa takbir. Endelea, nasemaje hapo?
na tunaposhindwa kujibu kinadharia shutuma za wapinzani wetu,
Papa anasema hakuna Mkristo na kiongozi wa Kikristo anaweza kujibu uhakika wa Ukristo ni dini mbele ya wapinzani wetu Waislamu wenye dini ya kweli.
tunajisikia binafsi kutetereka,
Pengo na Papa anasema dini ya Ukristo ukikaa na Waislamu kupambana nao lazima Ukristo utaondoka, maana dini yenyewe haina uhakika. Nyie wachungaji nyie mnajua theology nyie.
Haya, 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 haya.
na kama ilivyo saikolojia ya watoto.
Haya, haya.
Ndio.
Sallallahu ala Muhammadi.
Tusalieni mtume wa Islam.
Sallallahu ala Muhammadi. Mwana wa Kefa, mwana wa Kefa. Mwana wa Kefa unapiga Pentagon. Takbiru Waislamu. Waislamu, dakika zake zimeenda. Nafikiri watu mna raha, mnataka kuelewa. Turudi pale pale, mada yetu ni Ukristo na Uislamu, ni ipi dini ya kweli? Yale ya Diamond yasije akajitokeza hapa mtu akazua mada anayojua yeye. Kwa hivyo inshallah, sasa swali linakuja kwa upande wetu sisi Waislamu ili ndugu zetu wa Kristo watujibu. Maanake tumekubaliana swali moja kwa moja. So, basi haya, nakukaribisha uendelee.
Haya Wakristo, haleluya! Raha sio raha. Jamani, tunapoulizwa maswali tuwe makini. Ukiulizwa Mbagala ni wapi, usianze unajua Kigamboni, unajua Zanzibar. Mbagala ni wapi ndio swali. Swali limeulizwa. Unaposema kwamba swali limeenda nje ya hoja, tunachoangalia ni imani. Kama na Uislamu wana Mungu wao na mwongozo wao. Sasa sauti ya Mungu wenu inatoka chini kuzimu, ambako hatupo shetani, asije akawa shetani. Ndio maana akauliza hivyo, sio wafuate tu. Kwa hiyo hayuko nje ya mada, yuko mle mle tu katika mzunguko wa lugha tu. Kwa hiyo inapoulizwa swali, hii sauti iliyotoka chini ni ya nani, ambayo ndio ya Mungu wenu? Kwa hiyo ungejibu sio ya Mungu wetu, labda ni ya Pengo, watu wangekuelewa. Kwa hiyo nachoomba Mwalimu Zebedayo mwana wa Mwangunda alimaarufu kama Jibril mzee wa Wahai, umemuelewa Imani Petro? Karibu dakika 3.
Haya, dakika 3.
Wakristo haleluya! Kajibu. Kajibu wa Kristo huyu.
Hajajibu.
Yaani mnatuletea walimu wengine ndio waongee na sisi ndio hao. Yaani mnaleta watu, yani hii Waislamu vipi? Alafu anakuja hapa anasema papa, papa, mbona papa kasema Uislamu ni ugaidi, mbona hujamsifia?
Hapo sasa.
Uislamu ni ugaidi. Msifie na huyo sasa. Waislamu takbiri. Kimya. Wakristo haleluya.
Amen.
Nimeuliza swali nikasema hivi, tumeona sauti ya Allah inatoka chini na yule mnyama anatoka chini. Biblia inasemaje? 12:7. Soma Ufunuo.
Kabla ya 25:43. 12:7 Ufunuo, kabla ya kusoma Qur'ani 25:43.
Inasemaje?
12:7 Ufunuo, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha. Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, na hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sawa. Aha.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa hata nchi.
Wapi? Ndio swali letu hapo, tuna mashaka. Imani yenu ina mashaka. Mungu anasikia sauti chini. Nenda 19:19 Ufunuo hiyo hiyo.
19:19 Ufunuo
Yule mnyama Yesu atamfanyaje?
19:19 inasema, nitasoma kwa jina la Bwana.
Inasemaje? Ubarikiwe.
Kisha nikamwona huyo mnyama.
Kisha nikamwona, Yohana anasimulia yule mnyama ambaye anatoka chini ya ardhi.
Kisha nikamwona huyo mnyama anayetoka chini ya ardhi, na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, tena majeshi na majeshi yake.
Aha. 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 Sawa? Sawa?
Yule mnyama akakamatwa
Yule mnyama akakamatwa na Yesu.
na yule nabii wa uongo
Muhammad naye akakamatwa pamoja naye, wakatupwa.
pamoja naye, wakatupwa wote wawili, wakatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sasa kumbe Wakristo, haleluya.
Amen.
Swali langu, yule mnyama ni mnyama gani? Asiwe huyu ambaye anaongea kutoka kwenye 19:24. Mnyama gani yule Waislamu? Mbona mnapokea tu imani ovyo? Tuambieni yule mnyama.
Ubarikiwe sana.
Asanteni.